Asante sana, asante sana mtazamaji. Karibu sana tena kwenye kipindi kizuri cha neno. Nimekukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayenitazama pahali upo, ningesema ya kwamba karibu, karibu, karibu sana, kwa sababu neno ndio chakula chetu kukua katika kiroho, na neno ndio kipimo yetu ya kujipima na vile Mungu anataka. Kwa hivyo karibu sana kwenye kipindi hiki ambacho Mungu ametujalia kuwa nacho. Kwa hivyo kabla tuanze, tutafanya maombi, na nikuambia hata kabla sijaomba, ukipitia kwa haya mahubiri, tafadhali naomba usubscribe, andika maoni yako, fuatilia, usipite mahubiri, sababu mahubiri inaturekebisha na kurudi karibu na Mungu, ama inatutia moyo katika safari ya mbinguni. Sababu safari hii tunayosafiri ya mbinguni ina milima na mabonde, na sometimes we need somebody atutie moyo, we need somebody atushike mkono, tunahitaji mtu tuendanishe na yeye. So sisi tuseme ama mimi ni rafiki yako, wewe unayenitazama, tuende pamoja kwenye safari hii ya mbinguni. Kwa hivyo karibu sana na Mungu akutende mema. Kabla ya tusome neno, na ningependa tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru na tunakuinua kwa nafasi hii umetupea wakati na siku ya leo. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu umeona inafaa. Bwana, tukae mahali hapa tuweze kupeana neno, neno ambalo ni uhai, neno ambalo ni uzima. Ninachoomba ni kwamba Bwana, neema yako ikambatane nasi, ukatufunike na hekima yako, ukatupee uwezo wa kulielewa neno hili. Tunaweza lisoma kama watu, tunaweza lisoma kama vile tumesoma kwa madarasa zetu na tukaelewa, lakini pasipo ufunuo wa Roho Mtakatifu Bwana, ili neno halitafikia vile vinafaa. Ninaomba ya kwamba Bwana ukanipe ufunuo. Ninalolinena neno hili limguze mtu pale, huyo anayetazama, mtazamaji, likamfariji, likamtie moyo, likamrekebishe arudi katika njia, kwa sababu saa zingine tunakuwa tumepotea. Na Bwana, tunapotutuma tuhubiri hii neno kupitia kwa mitandao hii, ni kurekebisha wengine wale Bwana wamepotea warudi kwenye njia ambazo zinafaa. Kwa hivyo Baba, naomba neema tu, naomba kibali. Na hili neno Bwana, vile ninavyoliachilia, ulisema ya kwamba neno lako haliendi bure. Nimekuja kulinena, nawe ulifuatilie na nguvu zako na uwezo wako na hekima yako, ili mtu pahali akangeuke, ili mtu pahali akabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Naomba uendanishe nami na uniongoze mpaka tamati. Nitakushukuru, nitakuinua. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Karibu sana kwenye kipindi cha neno, na ni kipindi kizuri kwa sababu kinamjenga mtu, kinamtia mtu moyo na nguvu. Na leo niko na neno tu ambalo limekuwa likiwa ndani ya moyo wangu, na ninaamini ya kwamba hili neno linaweza mbariki mtu, linaweza mfanya mtu akuwe na nguvu. Na kichwa cha neno ni kwamba kumungoja Bwana na saburi. Kumngojea Bwana na saburi. Mtazamaji unayetazama, mara nyingi katika maisha huwa tunapitia mambo magumu, ama mara nyingi tunapitia katika vikwazo mbalimbali. Tunaweza kuwa tuna mali ama tunaweza kuwa tuna fedha, lakini unapata ya kwamba saa zingine katika ile hali ya kukuwa na utajiri, magonjwa yameshaingia. Katika ile hali ya kuwa na mahali pa kukaa na vitu zingine, kuna mambo tu yanaingianga ndani, na hayo mambo yanapoingia ndani yanakujanga na kutingiza imani yetu. Na muda mwingi tunapotingizwa kama wanadamu, huwa tunapotea katika mtazamo wetu na tunapotea katika hali ya kuamini. Na mimi leo ile neno niko nayo nalo ni kwamba ni vizuri hata kana kwamba unapitia kile unaweza kuwa unapitia, kumungoja Bwana ukiwa na wimbo ndani ya kinywa chako, kumungoja Bwana na imani na saburi. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu wakati wowote tunapokuwa tuna kitu kiko ndani yetu, ama nipeane mfano moja hapa, niseme ya kwamba teknolojia ya siku hizi karibu kila mtu ako na simu, na wasomi na wale watu wametengeneza simu, inasemekana ya kwamba Hata kama umezima simu, kuna kitu ambacho huwa hakizimiki, na wazungu wanaita device. Device ni moja ambayo ni kitu ambacho hata ukizima simu kama hujaitoa kwa betri, hata ukizima na ikae, kuna kuanga na connection. Nazungumzia nini? Yaani network, tuseme umekosea katika serikali na umezima simu, usionange kama umejificha, ndio wakikutaka watakuchukua tu. Kwa sababu nini? Kama laini yako iko kwa simu na ile simu yako tuseme unakaa umezima, usionange kama umejificha, kwa sababu haijakufa, connection bado iko. Na mimi namaanisha nini? Wanaomtumainia Mungu na wanaomwamini Mungu, kuna kiunganishi kati yetu na Mungu. Wakati uliokoka na ukamwamini na ukapata Roho Mtakatifu, kuna kiunganishi. Na hicho kiunganishi ndicho mtumishi wa Mungu mmoja anasema ya kwamba, nitasoma maandiko ndio nielezee vizuri. Katika Zaburi ya 40 inasema, Zaburi ya 40 kwa mwimbaji ya Daudi Zaburi. Mwimbaji Daudi Zaburi inasema kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumainia Bwana. Tunapoendelea, nimebakisha mistari kadhaa lakini sitasoma. Kwanza nataka nikuelezee hiki kiunga katika simu ni kwamba wale walitengeneza na wale wako na namba, ukikuwa na namba yako unaweza chukua. Siku moja watu, nitakupa mfano, siku moja watu walikuja wakaiba pesa kwa bank, na walipoiba walikuwa ni watu wa security, wakaiba pesa, wakabeba pesa na wakaweka kwa mitungi. Na walipofanya, badala ya kwenda kutoroka na wakaya bila simu, walizima simu. Walipozima simu, polisi walianza kuwatafuta. Uamini usiamini, mtazamaji unayetazama, kwa sababu simu hata ikizimwa, kama hujatoa betri ya kwangi umejificha. Walienda na walipatikana wameweka pesa zote katika mitungi. Na walipokuwa wameweka katika mitungi wakaficha kwa vitanda, walikutwa nazo, hakuna kitu walifanya. Kwa nini nasema hivyo? Walizima na wakakosa kujua ya kwamba kuzima simu hakumaanishi umeepa serikali. Serikali ina ufahamu na viunga mbali zao ziko na nguvu sana kutafuta. Walipatwa kwa manyumba, hawakuwa wamefanyia kitu pesa, wakapatikana. Na maanisha nini? Daudi amekuwa katika shida na siku moja ikabidi lazima amngojee Bwana, lakini hakumngoja Bwana bure. Alimngoja Bwana na kulikuwa na kitu kilikuwa kinafanya kazi. Daudi alijua ya kwamba nguvu zake ziko kwa Mungu. Atakana kwamba wakati huo alikuwa kwa shida, alikuwa Mungu hajakuja kumuondoa, but hakumwacha Mungu. Nataka kutia mtu moyo leo, nikwambie hiyo shida unapitia, kwa sababu tumesema ya kwamba shida sio lazima kukosa pesa. Kuna watu wana pesa lakini magonjwa na makesi na mambo yale ambao yanakula pesa ni kama yalitumwa upande wako. Uko na pesa lakini hazikusaidii, zote zinaishianga mahospitali, zote zinaishia kwenye makesi, zote zinaishia kule ambako sio kule Mungu na sio kule ungependa hizo pesa siende. Ningependa nikukumbushe na nikwambie kitu kimoja. Katika hiyo hali upo, katika hiyo hali uko, ni vizuri kumngojea Bwana na kitu ndani ya mdomo wako, kitu ndani ya imani yako, Na ni kumngojea Bwana katika Zaburi. Daudi anasema ya kwamba wakati alikuwa ametupwa ama alikuwa amekwama ama alikuwa ako chini, alikuwa amemngoja Mungu, lakini hakuwa bure. Anasema ya kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi. Kuna kitu Daudi alikuwa anafanya. Jambo la kwanza, alikuwa na kitu kinaunganisha yeye na Mungu. Hata kama ako kwa shimo, hata kama ako kwa mashida alikuwa nayo, lakini kuna kitu Daudi hakusahau. Kitu kinafaa kuwa kimeungana na Mungu, na moja ni saburi. Kumwimbia Mungu hata wakati uko kwa shida ni jambo moja mzuri sana ukiwa na imani. Kumuomba Mungu hata kama uko kwa shida ni jambo moja ya mzuri sana, kwa sababu ile kuungana kwako, ile communication yako haijakatika ni kwa sababu uko kwa shida. Mungu anaona. Mungu anaona hata kama uko pale kwa ile shimo, Mungu anaona. Kwa sababu gani? Imani yako na mdomo wako unamuimbia Mungu saburi, unamtolea Mungu shukurani, unamuita kwa sauti. Ningependa nikuambie hiyo hali huko, hiyo hali huko, usiache kukuwa na saburi kutoka ndani ya kinywa chako. Daudi anasema ya kwamba wakati alikuwa amekwama, wakati alikuwa ako mahali hawezi kutoka, alimgoja Bwana bado akimtukuza. Alimgoja Bwana bado akiwa na maombi. Alimgoja Bwana akiwa na wimbo. Na anasema ya kwamba Mungu siku moja akasikia kilio cha Daudi. Na aliposikia kilio cha Daudi, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akaja. Daudi anasema ya kwamba akakisikia, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Kuna wakati unakuja, kuna wakati wa Mungu kukuja na kusikia kilio. Unaweza kuwa unapitia shida ya kutopata pesa, unaweza kuwa unapitia kuwa una pesa na asikusaidii, unaweza kuwa unapitia shida wewe umeolewa ama umeoa, hauna amani nyumbani, hamuelewani na wazazi, hauelewani na mke, hauelewani na bwana. Ninataka nikuhimize wewe ambaye Yesu alikufia msalabani. Hapa naongelesha mtu ambaye alijua Yesu msalabani alikufiwa, akakombolewa, akalipiwa deni. Kulipiwa deni ya kumaanisha kwamba hatutaingia kwa shida. Yes, deni ililipwa, lakini mashida hukuja kwa sababu shetani hajawahi acha kututafuta. Ningependa nikutie moyo, usiache kukua na saburi ya kumsubiria Mungu. Daudi amekwama kwenye matope. Daudi ameingia kwenye mtaro pale ambao mguu wake hauwezi toka. Mungu akamsikia katika hiyo hali. Ningependa nikwambie hiyo hali huko, hiyo hali huko, hiyo ndio Mungu atakusikia kutoka kwa hiyo. Kwa sababu Mungu ukiwa na saburi na subira ya kumngoja, wakati wake unapokuja hakuna mtu anapinga, hakuna mtu wa kuzuia. Daudi anasema ya kwamba akanipandisha toka shimo la uharibifu. Pale huko ni uharibifu upo. Kwa sababu kama ni makesi, kama ni magonjwa yamevamia jamii yako, kama ni mambo ambayo hayaendi vizuri, Pahali upo, hapo ni mahali tunaweza fananisha na uharibifu ule ulikuwa kwa Daudi, shimo la uharibifu. Na hapo ndipo Mungu anasikia ile zaburi na atakuinamia na atakuja kutoe. Ningependa nikwambie nini? Tia bidii katika hali ya kumungoja Mungu. Kuna kiunga kinaungana na wewe na Mungu kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, ambacho alisema ya kwamba na ninaenda na ninapoenda nikirudi sitawaacha hivyo kitambo nirudi, nitawaachia msaidizi. Unajua msaidizi ni wa kufanya nini? Hiki ndicho kiunga chetu, na kupitia kwa Roho Mtakatifu anatusaidia mara nyingi kumkumbuka Mungu na Mungu kufanya yeye kupitia hapo atatujibia mambo yetu, atajibu maombi yetu, atasikia kilio chetu tukilia, kwa sababu hakutuacha bure. Kitu kimoja nipenda nikwambie ndugu yangu na dada yangu unayetazama, msalabani ilikuwa ni ya gharama kubwa. Na hiyo gharama Yesu kwa sababu hawezi kuilipa mara ya pili, ililipwa mara moja na once and for all. Angetuacha tuangamie tena. Alituachia msaidizi. Hata kana kwamba tuko kwa shida, huyo msaidizi. Hiyo ni kiunga. Hiyo ni device ya kiroho, device ya uungu, ya kwamba tutaitana Hata kama tuko kwa shida, na Mungu atasikia. Ningependa nikutie moyo, hali unayopitia kuwa na saburi. Hali unayopitia usikose kumuita Mungu. Hali unayopitia kumbuka Mungu ndiye wa kukutoa katika hiyo shida. Na kwa sababu lazima uandikishe historia mahali ulitoka na mahali uko, kwa sababu hiyo ndio hiyo hali iko. Mahali Yesu alikutoa, hata kama shida zimekupata, sio pahali uko. Ulipandishwa mahali Yesu akakuweka, lakini shida bado zinakutafuta. Hii ina maana gani? Kwa sababu adui anayetushtaki hajawahi choka kututafuta. Adui huwa mwenye utustaki hakuna siku amewahi lala. Na ndio unaona hata kama umeokoka mambo yatakukukuta. Hata kama umeokoka majaribu lazima yakuje. Sasa jambo moja nataka kukutia moyo ni kwamba hata kana kwamba majaribu yanakuja, usikose kuwa na saburi ndani ya moyo wako. Usikose kuwa na wimbo mpya ndani ya mdomo wako, kumngojea Bwana kukutoa pahali umekwama, akuweke mahali pengine juu. Naongelesha mtu ambaye anajua kuna mambo anapitia. Nimesema hivi, si lazima iwe shida yako ni pesa. Muda mwingi watu wanahubiria watu kwa sababu ya pesa na mafanikio ya maploti na vile, lakini kuna majaribu ukuja. Wewe uko na pesa lakini uko na shida. Wewe uko na mahali pa kukaa lakini bado uko na shida. Wewe uko na jamii lakini bado shida inakuandama. Wewe uko na watoto lakini kuna shida inakuandama. Ningependa nikutie moyo, nikwambie mngojee Bwana na saburi, kwa sababu muda wake Mungu kinapokuja anakuja kukutoa hapo. Wimbo mpya ndani yako. Anasema ya kwamba akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndio sifa zake Mungu. Nataka nikwambie, wakati Mungu atakuja na kutoe katika mashida yale uko, lazima kunakuwa na wimbo mpya. Kumbuka Miriam walipovuka ule mto bahari, Mungu kwa sababu waliona Mungu. Biblia inasema ya kwamba Miriam aliamuka na darama akakuwa na wimbo mpya wa kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Pale walikuwa wanaona wataangamia. Kumbuka Wanaisraeli wakitoka Misri, walienda walienda wakafika bahari ndio hii, na maadui wamekuja mbio, wakajua ya kwamba hapa ni kuangamia, ni kuangamia. Lakini Mungu akaambia Musa nini? Waambie watazame mbele. Kwa ile kutii na kufuata kile Mungu aliambia Musa, hapo waliokoka. Na walipofika ng'ambo ile, Biblia inasema kwamba Miriamu alichukua darama na kuanza darama ile dramu ya kupiga ile ya kupiga wimbo. Wakaanza kuimba wimbo mpya. Kwa sababu ya nini? Ya ushindi. Mimi nataka nikuambie nini? Kuna ushindi Mungu atakuja kuuleta katika hali ya kumsubiria Mungu. Kama kuna kitu kiko ndani ya kinywa chako cha kumtukuza Mungu, cha kumuomba Mungu, usinje ukasaulika. Hata kama uko kwa shimo. Nimekuambia kwamba simu hizi tuko nazo, kuna kitu kinaitwa device na inaungana na net, internet. Kiroho kuna internet. Kuna internet kiroho, wacha na simu. Kuna mambo ya kiroho. Tukifananisha siku hizi tunaweza sema ni internet ya Roho Mtakatifu na Mungu wetu aliye mbinguni. Kwa hivyo wakati umeokoka na umemwamini Yesu Kristo, kuna kitu kinakuwa ndani yako ambacho hicho ndicho Mungu hawezi kukusahau. Ni kwa sababu uko kwa shida, bado Mungu anajuanga nina mwana na huyu mwana anateseka mahali fulani. Kumbuka Ayubu. Ayubu, shetani ameenda amemshtaki akamwambia umemzingira na mali. Na kama sio hii mali imemzingira, ungeona venye angekudharau. Mungu alijua ya kwamba device yake na Ayubu ni strong kuliko mali. Na Mungu kwa sababu ni Mungu alikubali kwenda mali inyang'anywe na watoto wote. Lakini hakuna mahali tumeisoma katika Ayubu yote Ayubu amemruka Mungu. Alikuwa connected na Mungu. Ayubu alikuwa connected na Mungu mpaka madugu, marafiki zake wakakuja wakamwambia ya kwamba inaonekana ndugu, rafiki yetu Ayubu, wewe umefanya dhambi na unastahili kwenda utafute Mungu utubu. Kwa sababu hawakujua connection device ya Mungu na Ayubu iko strong aje. Wao wanaona ni dhambi. Ikafikia kiwango cha kuwauliza, huyu Mungu anapatikananga wapi? Niende nitupu, mnamuonanga wapi?
Niende nitubu at least angalau hii mashida ninapitia. Lakini wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Wakati wa Mungu ulipofika, Biblia inasema ya kwamba katika ile hali alikuwa, maandiko inasema ya kwamba na Mungu akamrudishia chote alichopoteza. Wale maadui, marafiki zake walikuwa wanamwambia ya kwamba amekosea. Ukianza mstari wa kifungu cha 42 kuendelea, Mungu anawaambia pelekeni, enda na ng'ombe hii na hii na hii, enda kwa Ayubu, huyo akiwaambia ndio nitawasamehe. Biblia inasema ya kwamba walipofanya hivyo walirudishiwa. Inamaanisha nini? Mngojee Mungu, kwa sababu wakati wake wa kufika utakapokuja tu, majibu utayapata. Inaweza kaa ngumu kama Ayubu, kwa sababu Ayubu aliongea mambo mengi sana mpaka anauliza Mungu maswali na Mungu anamuuliza, anamwambia amuka ujifunge vizuri mzuri nikuulize maswali. Kuna mahali unafika unakuta unaona kana kwamba Mungu hayuko. Hapo ndio nataka kukutia moyo nikwambie, wakati ule unaona kana kwamba Mungu hayuko, Mungu ako karibu. Na akiwa karibu, ako karibu kukubariki, ako karibu kukutendea mambo mazuri. Kwa hivyo ni vizuri kukuwa na kitu ndani yako, hata kana kwamba unasikia kama uko chini, usikue chini usahau ya kwamba Mungu ndiye anatoanga watu kwenye shida. Kwa hivyo kuwa na saburi ndani ya moyo wako, kuwa na saburi kumngojea Mungu, kuwa na saburi katika hali yako. Maybe unafanya biashara, kwa sababu watu wengi Nairobi tunaishi na biashara, sio wale wengi wameandikwa, na biashara zako haziendi vizuri. Usijaribu kugairi, uangalie kando, useme kuna miti, watu wanatumia uganga, watu wanatumia mashetani, majini, watu wanatumia miti ingine, vitu zingine tofauti tofauti. Usahau ya kwamba Mungu ndio peana. Gojea Mungu katika hiyo biashara yako na saburi, na Mungu anakuja kuinua biashara yako. Kuna njia Mungu anakuja nayo ambayo ni ya kipekee na ni ya biashara yako. Usigeuze biashara yako kuwa ya mashetani, ati ukatafute uganga. Ukatafute uganga huku. Huku tukipita mitaani tunakutanga vibao zimepigiliwa kwa posti za stima zinaandikwa, ukitaka ndawa ya biashara kuja kwa mganga. Kuja kwa mganga. Ukitaka ndawa ya mapenzi kuja kwa mganga. Lakini leo ningetaka nikwambie mambo mazuri na kile kizuri kinaweza kukufanya biashara yako ikomae, na ikikomaa itakuwa ni yako kukula wewe na watoto wako na watoto wako. Ni kwa Mungu. Mngojee Mungu ukiwa na saburi. Saburi inafanya kuwa umeungana na Mungu hata kama uko kwa shida, bado connection yako na Mungu iko hai. Subiri Mungu, naye Mungu atakuja na atakutoa pale huko. Kwa hivyo yangu ni kukuhimiza kwa Mungu tunamngoja na tunamngoja tukiwa na saburi. Mungu tunamngoja matumaini tukimuomba, kwa sababu siku na wakati unapokuja yeye hukuja. Yeye hukuja, na anapokuja kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hivyo msubirie Mungu na saburi, msubirie Mungu wakati wowote ukiwa katika hali ya kusoma maandiko, kusoma Biblia, kwa sababu hiyo ndio inatutia moyo. Daudi alijua hata kana kwamba ako kwa shimo, hata kana kwamba pahali yuko hawezi jitoa, lakini alijua Mungu wake ako hai na atakuja na atamtenda vizuri. Kwa hivyo msubirie Mungu na saburi, na Mungu atakuja kukutendea. Injili hii leo inafika hapo. Nataka ubarikiwe na Mungu akutende mema. Leo nataka kuomba na mtu ambaye anasikia ako chini, nikutie moyo katika hali ya ombi na kuinua area yako katika kiroho, ili Mungu atakuja na akutendee mema. Kwa hivyo tunaweza omba na wewe, wewe unanitazama, kuwa na imani. Kitu kimoja kinatakikana katika Biblia na kuamini katika mambo haya yote ni imani. Biblia inasema ya kwamba na imani yetu hata kama itakuwa ndogo kama mbegu ya haradali, tutakapokuwa na hiyo imani tutahamisha milima. Ni mlima mgani huo utashinda imani? Hakuna. Kwa hivyo imani, inua imani, amini na mimi tuombe, na kila kitu Mungu anakuja kusota, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Usikatae kumngojea Mungu na saburi, na ukimngojea Mungu kwa saburi mambo yote yanakuwa mazuri na Bwana atakutenda mema. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji ambaye ananitazama wakati huu kwa neno hili.
Ninaomba Bwana ili neno likamjenge, likamtie moyo, likambariki katika jina la Yesu Kristo. Uende kawa anapitia kwenye shida mbalimbali. Baba, shida ni nyingi. Tunaweza kuwa tuna fedha, lakini Bwana mambo yametuingilia, magonjwa yametuingilia, makesi yametuingilia. Bwana, mambo mengi ambayo Jehova ni ya kula pesa. Jehova, hata hiyo ni shida. Tunaweza kuwa hatuna hata fedha za kulipa manyumba na zile zingine, bado hizo ni shida. Mungu wa majeshi, ninaomba ya kwamba huyo anayetazama, mtazamaji, ukambariki, ukamwonekanie, ukamjenge upya, ukamuinue katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea Bwana kuwe na subira ambayo iko na maneno ya imani, iko na wimbo katika kinywa chake katika jina la Yesu Kristo, ili akutumainie Bwana. Tunaamini na tunajua ya kwamba uwe unakuja na unainua wale Bwana ambao wanakusubiria katika hali ya kukua na kukuamini. Baba, tunaona Daudi ukimtoa kwenye shimo la uharibifu, Bwana wa majeshi ukamuinua juu, ukasindilia miguu yake pale juu ikaimarika, ya kwamba hawezi kurudi chini. Tunamuona Ayubu ukimbariki, tunaona Ana ukimtendea, tunaona Yabesi Jehova ukitenda mambo makubwa. Kumbe Bwana, wale wanaokungoja unawatendeanga makubwa. Ninaomba ukambariki huyu ndugu, ukambariki huyo mama, ukambariki mzee, kijana, ukamtembelee na huyo msichana katika jina la Yesu Kristo. Hali yoyote anayepitia Bwana, ninaomba ukatende, ni kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Uinuliwe na utukuzwe. Na Baba, ninaamini ya kwamba ukiwatendea Bwana watakurudishia utukufu na sifa. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki mtazamaji, wewe unatazama. Tunaendelea na neno. Tuko hapa Dominion Sound na tunahubiri, tunafanya kazi ya recording. Ukiwa na nyimbo za Injili unaweza kuja, na hatuwezi kosa kuelewana. Usikae na nyimbo, njoo na nafasi nzuri, na ni wakati unaelekea Christmas, unaweza kuwa na nyimbo, tuna offers, unaweza kuja, chukua namba hapo, utaiona, unaweza piga tuongee na Mungu atakubariki. Tunaendelea na Injili, na katika Injili yetu ni Injili ya kumhubiri Mungu, na uwe na matumaini, na kwa sababu Yesu hivi karibuni anarudi. So Mungu akubariki sana na kutende mema. Shalom.